Na nikasema nikifika Dodoma baada ya kufanya registration, kujisajili ambao tumeifanya leo, wabunge wote wateule wameweza kujisajili na mimi nikiwemo. Kwa nikasema nitatumia siku hii kwa ajili ya kuwashukuru wananchi wa Kigoma mjini kwa kunichagua kwa kura nyingi sana, ambazo zimenifanya nione kweli sasa nina deni la kuwalipa watu wa Kigoma mjini, na deni lenyewe ni vitu ambavyo nimeviahidi kwenda kuvitekeleza kwa miaka 5 ambayo nitakuwa naongoza jimbo la Kigoma mjini. So nisema nitatumia vyombo hivi pia kuwashukuru sana. Lakini jambo la pili ni kutangaza wazi kwamba tunaenda kufanya mkutano sasa wa shukurani pale Kigoma mjini, mkutano ambao utahusisha ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo kama kuna rafiki yangu yoyote, awe mwanamuziki, awe mwanamichezo, awe mtu yoyote ambaye amefurahishwa na hichi ambacho kimetokea katika jimbo la Kigoma mjini, tunaenda kufanya mkutano mkubwa wa hadhara pale Kigoma mjini, mkutano ambao utakuwa ni mkutano wa shukurani, wa kuwashukuru wananchi wa Kigoma mjini, lakini pia kuwaeleza sasa ni nini ambacho kinaanza katika uongozi wangu kama mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo utakuwa na wasanii wa kila aina. Nitamshawishi pia mzee wangu Diamond Platnumz ambaye katika leo wakati na register niliambiwa nichague watu watano ambao watashuhudia wakati na hapa siku ya Jumanne, na jina la kwanza lilinijia la kwake Diamond Platnumz, kwa tutakuwa naye Jumanne hapa Dodoma. Lakini mke wangu Salma Salum, lakini pia mtoto wangu Revocatus anapaswa kuja kuona namna ambavyo baba yake ni mpambanaji na njia ngumu ambayo tumepita, lakini leo hii napata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa katika jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo nimempa nafasi mwanangu Revocatus ambaye tayari ashafikisha miaka 18 na kuendelea. Lakini nimempa pia nafasi dada yangu pekee ambaye tumebaki naye, tumbo letu tulizaliwa wanne, wawili washafariki, tumebakia wawili ambao ni mimi na yeye. Kwa nimempa nafasi na yeye aweze kuja kushuhudia kaka yake nikiwa napata kiapo. Lakini mtu wa tano nimempa katibu wangu ambaye tutakuwa nafanya kazi naye kama katibu wa mbunge kwa muda wote wa shughuli za Kigoma mjini. So Kigoma mjini kutakuwa na mkutano mkubwa wa shukurani, wasanii wote, na nitaomba sana wasanii ambao wako tayari kwa ajili ya kuja kunisupport wanipe taarifa mapema ili kuweza kufanya maandalizi. Lakini mkutano huo utafanyika wiki ijayo, weekend, kati ya Jumamosi au Jumapili. Tunaangalia siku nzuri, kwa tutatoa taarifa rasmi.